Angalia kule kwenye kamera kidogo kule, wakati tunajenga. Mna furaha sana leo.
Yeah, tuna furaha, tunajiamini.
Nini siri ya furaha?
Ushindi.
Kuna ushindi gani leo? Wanasema waoga kweli.
Hatuwezi kufanya makosa mara mbili. Kwa hiyo tumekuja kwa
Leo akitufunga mara nne, yani leo akitufunga ya nne, hatuwezi kurudia makosa mara hizi.
Wanasema msemaji wenu alishindwa kuongea bwana.
Aliondoka yeye, hajaondoka na Simba yetu. Kaondoka yeye, hajaondoka na Simba yetu. Yaani msemaji wetu atabaki kama yeye. Hatujali wala nini.
Kwa hiyo ile mlete mzungu haijawapa woga. Ile mlete mzungu haijawauzi.
Hajatuuzi.
Wenyewe mnaifurahia Mnaweza mkaimba kidogo.
sana tu. Wana Simba! Wana Simba! Mlete mzungu! Mlete mzungu! Mlete mzungu!
Weka moyo! Weka moyo!
Leo ngapi tunashinda leo ngapi?
Tunapiga mbili.
3-0. 3-0 au 3-1? 3-0 au 3-1?
Yaani wale yule msemaji wao ana copy na kupesti. Yaani ana copy na kupesti.
Watano offside. Mzungu anagusa mipira minne, watano offside. Kazi anayo. Kazi anayo.
Mzungu anatokea Buza.
Mipira minne, watano offside.
Buza, yule sio
Mipira minne.
Wanateseka kuhusu mzungu, wanateseka kuhusu mzungu.
Dakika 10 anagusa mipira minne. Dakika 10.
Anatokea Serbia. Watu waambie anatokea timu gani huko Serbia? Tunataka kuhakikisha yule mzungu ametokea Buza na ametokea Buza kwa Mpalange.
Wanateseka kuhusu mzungu, wanateseka kuhusu mzungu.
Hakuna mzungu. Anatokea
Mbona
Mzungu anawauma mzungu.
Anawauma, mbona umejichora huko?
Nimemchora Okwa, nimemchora Sako, nimemchora Beno.
Unampenda sana Okwa.
Wao. Nampenda ndio.
Nani anafunga leo goli?
Sako au Okra. Mmoja wapo lazima tupie leo.
Wanaume wanasemaga tuna wivu sana. Shemeji achukiwa unavyojichora hawa wachezaji.
Sijali bwana, mimi napenda Simba bwana. Niache tu kwa amani ya Bwana.
Yaani kwamba upo tayari kuachana na shemeji kisa Simba?
Ipo lazi aniache shemeji, aniache kwa amani ya Bwana. Mimi naipenda
Watajua hawajui.
Wakupumzishe, wakupumzishe, wakupumzishe.
Sasa waambie Yanga wamlete mzungu.
Wanamtaka
Wana kitu, wana kitu.
Wanamtaka mzungu wa Singida.
Umesikia? Walikuwa na Kalinyo, alikuwa mzungu. Wakampa Masepetu, kambemenda, warudi kwao.
Hawa hawana. Yaani hii hawana.
Mzungu anawauma sana.
Wanamtaka mzungu wa Singida. Yaani wenzao wasajili wao ndio wamtake hawa walivyokuwa hawana akili. Mlete mzungu! Mlete mzungu! Mlete, hatujamaliza.
Waambie hivi. Unasikia? Waambie hivi. Tumejipanga mwaka huu, sio mwaka jana.
Oya, unaona wamebeba nini? Wamebeba nini? Wamebeba nini Kevanti? Hao maneno wanayoongea sio yenyewe. Haya, wamebeba nini? Wamebeba nini? Wamelewa hawa. Wamelewa. Wamelewa hawa. Wamelewa.
Nauliza, muulize anakunywa nini? Muulize anakunywa nini nimnunulie bia. Muulize anakunywa nini nimnunulie bia. Wewe.
Wamebeba Kevanti hawa. Sio wenyewe.
Wanasema kwa nini
Mimi nakuambia kina Bangala.
Muulize anakunywa
Amemwandika Bugatti. Bugatti ndo mke wake au? Tuulizie.
Leta mzungu. Leta mzungu. Leta mzungu. Mlete mzungu. Leta mzungu.
Hebu kameramani rekodi kidogo hii. Imeandikwaje?
Leta mzungu.
Leta mzungu.
Leta mzungu. Hatujamaliza. Leta mzungu.
Kufuta.
Alafu alikuwa anaongea sauti ya kike. Wewe legeza sauti, legeza sauti. Hatujamaliza.
Mwambie kama Kalinyo tu walivyomleta kampelekea Masepetu na mzungu tumemletea Masepetu.
This is Yanga. Hawatoki. Hawatoki hawa. Wamelewa, wamebeba Kevanti, hawatoki.
Wamesema mzungu mnamwogopa.
Tunawapiga. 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 Tunawapiga.
Hawatoki hawa.
Tushawazoea, ni wachumba tu kwetu. Hawa kila mechi hawajai. Mara ya mwisho kutufunga Simba ilikuwa lini? Wewe mara ya mwisho kutufunga ilikuwa lini wewe? Umenifunga lini?
Jana usiku.
Wewe.
Kumbukumbu zako lini?
Jana usiku.
Wapo wamelewa, wamebeba
Jana usiku.
Msimu gani wamenifunga hawa sasa hivi?
Wewe
Toka enzi hizo.
Sawa, Morrison ukija kuangalia kwamba yeye ndo ana mapenzi na timu, alikuwa na mapenzi na timu ile ya Simba. Yaani yeye ndo alienda kuifuata ile Simba. Sio kwamba Simba kwenda kumchukua. Sawa, mpaka sasa hivi ukija kuangalia kipindi Morrison anaingia kuifuata Simba ni tofauti alipotoka Simba kwenda Yanga. Yaani tukubaliane. Umeona mpaka leo hii kwamba anavyoenda Yanga, Morrison kwa mpaka mashabiki akawa anaomba kabisa, jamani mnisamee hivi na hivi na hivi, alikuwa anaongea kabisa na mashabiki. Ametuma mpaka namba tumchangie pesa, yani kwamba wote kuonesha upendo.
Bukubuku.
Fanya huko sio bukubuku nyingi tumemchangia nyingi.
Haya ni maneno ya kushinda. Ilikuwa na TFF pale kusubiria kesi yake yani. Haya ni maneno ya kujifariji tu hayo. Lakini Bernard Morrison leo ndo anapata atawaua Bernard Morrison. Leo ndo anawaua yani.
Hawana shughuli hawa.
Dada, unazungumziaje leo mechi kwanza?
Hii mechi naiona ni nzuri sana.
Wewe kwanza mwenyewe unashabikia timu gani? Maana naona huna jezi.
Nashabikia Yanga.
Wewe ni Yanga.
Ndio.
Mchezaji gani unampenda?
Nampenda mchezaji anayeitwa
wa Yanga, lakini mtaji wa Yanga. Sako.
Morrison.
Au Sako?
Amna ni Morrison.
Sako nani?
Vipi Manula? Manula unamkubali?
Mimi simkubali.
Kapombe, Shomari Kapombe namba 5 Yanga pale.
Hamna kitu.
Hamna.
Hamna kitu.
Okay, dada mwenyewe unasemaje?
Mimi kwanza nina furaha na siku ya leo na ninaamini kabisa kwamba tunaenda kufanya kitu cha kitofauti na kitu ambacho tutawashangaza watani zetu.
Wana Yanga kinachowafurahisha nini mpaka mnajiamini?
Kwanza benchi la ufundi. Nabi amefanya kazi kubwa sana katika msimu huu ulioisha. Na kikosi chetu pia kiko vizuri. Umeelewa? Tumesajili kila idara na tumetimia. Kwa kazi walioonyesha wana Yanga kwa msimu uliopita, tunaenda kuanza vyema kwenye hii ngao ya jamii.
Wana Simba wanasema kwamba mechi tu ya kwanza ambayo mmeanza nayo mmefungwa. Vipi kuhusiana na hilo? Vipi kuhusiana na kufungwa na ile mechi?
Kwenye michezo kuna matokeo matatu kama unavyojua ndugu mwandishi, na katika hayo matokeo matatu yote wachezaji au wanamichezo lazima waipokee. Kuna kufungwa, kuna kufunga na kuna draw. Kwa hiyo kule kufungwa ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo sisi kwanza ule mchezo haujatutoa kwenye reli. Tupo kwenye reli na tunategemea kwenda kuwa na mwanzo mzuri.
Wana Yanga kufungwa ni sehemu ya mchezo.
Ni sehemu, sio kwa wana Yanga tu. Hata Barcelona inaweza ikafungwa na wanajua kwamba kuna kufungwa na kuna kufunga na kuna draw. Hata Simba wenyewe wanajua hilo. Na leo ndio wanaenda kujua kwamba kuna kufungwa na tunaenda kuwafunga tena. Wale Simba sisi kwetu ni watoto wadogo sana, hawajatutisha hata siku hiyo. Bora atufungwe hata na EF, lakini sio Simba.
Okay, labda nyinyi wana Yanga leo ikitokea pale mmefungwa itakuwaje?
Kwanza siamini kama leo tutafungwa kwa namna tumesajili, kwa vile vifaa tulivyo navyo lazima tufunge.
Vifaa hivyo mlikuwa navyo mechi mliopigwa na Vipers.
Hata mwaka jana kumbuka tulivyokuwa tumeanza. Tulianza hivyo hivyo. Na mwanzo mbaya ujua mbeleni kuna mazuri. Kwa hiyo sisi Yanga nguvu tulionayo ni kubwa na tunashinda. Hawa hatuwezi.
Unasemaje?
Blaza.
Unasemaje kwanza?
Bwana mimi sina kuongea. Kila mtu amefanya usajili kwa upande wake. Wao wamefanya usajili, sisi tumefanya usajili. Walichokiona kwenye friend match wameiona, na sisi tumefanya kwenye friend match tumekiona. Ila sasa hivi kwenye ngao ya jamii itaongea. Nani atakayekuwa mbabe pale? Kila mtu anajua alichosajili ni nini, kila kitu kinafanya kazi. Wala usiwaze, mimi nampiga 2-0 leo hii. Yeye mwenyewe anajua.
Wanasema mnaumia sana Morrison kuondoka.
Blaza, Morrison ni nani? Morrison ni nani blaza? Morrison ni nani? Yaani nani Morrison?
Na Morrison
Morrison kama Manara tu. Morrison kama Manara kwenye Simba.
Wanasema hata Haji Manara mnatamani arudi kwa sababu Bugatti hakuna kama yeye.
Manara anaongea pale kwa sababu ya mipasho. Sisi tuna mtu ambaye mwenye vigezo vya kukaa kwenye usemaji wa Simba Sports Club. Umeelewa? Kwa hiyo sasa kwa namna hiyo Simba leo tunampiga mtu 2.
2 nani anafunga?
Atakayefunga wewe mwenyewe unajua brother. Si hatuna mtu mmoja kufunga pale. Kila mtu anafunga, wako wengi.
Nani?
Kama Man City.
Wako wengi, wako wengi.
Nani?
Wako wengi, wako wengi, kila mtu anafunga pale.
Yoyote yule. Kwani sio na kufunga?
Wewe umjui?
Kwani sio na kufunga?
Eh bana,
Tuna mzungu pale.
Tuna mzungu pale.
Mlete mzungu.
Tuna mzungu.
Moses Phiri, fundi la mpira. Kasumbua Zambia na
Mlete mzungu. Mlete mzungu.
Mlete mzungu.
Anajua huyo.
Mlete mzungu.
Anajua huyo.
Mlete mzungu.
Anajua huyo.
Wana Simba. Wana Simba.
Blaza, blaza, blaza.
Yaani ukimwona unamtaja sana mzungu basi ujue ni mtu ambaye atakuja kuwaua.
Mlete mzungu.
Ndio anakuja kukuua yule pale yule. Yule hujui.
Blaza, nakwambia kitu.
Utabaki kuwa utopolo.
Nakwambia kitu. Kwenye professional ya kuwa mwongeaji kwenye klabu kubwa kama Simba Sports Club, kuna vitu wengine watu wengine hawana. Umeelewa? Watu washazoea kuimba sana mipasho. Sasa tutafuti mipasho.
Taarabu.
Mitaarabu na mipasho sisi hatuna.
Wanasema pale mwanzo Faisal Salum hakuwaacha. Wanasema msimu mzima uliopita nyinyi hamjashinda hata mechi moja.
Ni sawa, tulipotea. Tunakubali wana Simba wote kwamba tulipotea. Ila tulijua kwamba wapi tulikojikwaa. Sasa tumefanya yale ambayo sisi wana Simba tunahitaji. Sasa kinachofuata sasa hivi, braza, yajayo yanafurahisha. Sina mengi.
Muda, muda kaka, muda. Ni swala la muda tu, ni swala la muda.
Yajayo yanafurahisha brother.
Tulivyokuja uwanjani sio tutakavyorudi nyumbani. Amini nakwambia. Haya maneno saa 1, saa 2 ameshafuta yote. Kila la heri, kila la heri.
Kiufupi wana Msimbazi watu
Ama utopolo wenyewe wanaelewa. Utopolo wenyewe wanaelewa.
Yaani kiufupi wana Msimbazi huwa waongeagi sana ila kazi inakuwa ni vitendo.
Wanaelewa utopolo.
Mimi na imani mapema kabisa namuua.
Basi tuendelee, mlete.
Ukitajua mzungu unatajwa ni professional. Huyo ni professional. Professional. Amecheza nchi kubwa, amecheza klabu kubwa. Ni professional tofauti na wao wameokota okota utopolo. Ukitaka kuamini kama wameokota okota, angalia amekutana na Vipers, timu ya kawaida sana. Kitu alichofanya, amefanya nini?
Okay, asante.
Asante.